Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-akarim, ndugu zangu Waislam, leo tutawasomea hadithi inayotufahamisha madhara au baadhi ya madhara ya kusengenya. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala al-ghibatu tufattiru as-sa'ima wa tanqudu al-wudu. Amepokea Abu Ubaida kutoka kwa Jabir ibn Zaid kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema la al-ghibatu tufattiru as-sa'ima wa tanqudu al-wudu, kusengenya inabatilisha funga na inatengua udhu. Hadithi hii fupi inaelezea madhara makubwa mawili ya kusengenya, nayo ni kubatilisha ibada, ibada ya funga na ibada ya tohara, yani udhu. Ndugu zangu Waislamu, kusengenya ni swala baya, kumsema mtu ilhali yeye hayupo, kumsema mtu kwa yale ambayo hayapendi, mambo mabaya kuyasema ya yule mtu, au kumsema kwa namna yoyote ile ambayo anajisikia vibaya yeye akisikia. Haitakiwi ndugu zangu Waislamu, na ni madhambi. Hivyo tujiepushe na tuchunge ndimi zetu. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi nyingine, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake. Endapo mtu atakuwa anasengenya, hata kama mtu hakujua, yule anayesengenywa hakujua kama kasengenywa, basi dhambi zinathibiti, anaandikiwa dhambi na anakuja kuhukumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kafanya kosa, kamsema vibaya, kavunja heshima, kamvunjia heshima Muislamu mwenzake, ndugu yake Muislamu, kaharibu heshima ya Muislamu mwenzake, kamsema vibaya. Hakuna kitu kibaya kama kuondosha heshima ya Muislamu mwenzako katika jamii, kumtilia fitna, ukaenda ukamsema vibaya mbele za watu, aonekane ni mkorofi, ni mtu chuki, ni mtu muovu, ni mtu mbaya. Haitakiwi ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na tujikinge na madhara haya. Mtu akishazoea tabia hii, ikiwa hauchungi ulimi wake, ajue wakati wowote anaweza kusema, na akisema ni deni kubwa hili. Madhambi yako aina mbili ndugu zangu Waislamu, dhambu baina al-abdi wa rabbi wa dhambu baina al-abdi wa sahibihi. Kuna madhambi baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ukiacha swala ni dhambi baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ukitubu Allah anaweza kukusamehe moja kwa moja ukimwelekea Allah ukatubu na ukazilipa swala au ukaanza kuswali. Lakini unaposengenya, unapomfanyia mtu ubaya, ukamdhulumu katika heshima yake, katika mali yake, katika familia yake, ujue pale una kesi kubwa, ni dhambi baina yako wewe na nani? Na mwenzako. Hivyo mpaka ukajitoharisha mbele ya mwenzako, lazima ukamwombe msamaha na akutake radhi. Binadamu ni tofauti na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ukimkosea moja kwa moja anakukubali ukienda ukitubu, lakini binadamu mwenzako unakwenda kumkosea, hujui siku utakayotaka msamaha, hujui kama atakusamehe. Watu wana nyoyo nyingine ngumu, mtu hawezi kumsamehe. Umemkosea, umemharibia heshima yake, kushampotezea vitu vya thamani katika maisha yake, umemdhulumu, inawezekana sikusamehe, na sipokusamehe kasha tayari kushaharibu akhira yako. Hivyo tuchunge madhambi ya madhambi yote ni hatari, na hasa dhambi lilokuwa unamdhulumu mtu, hujui kama atakusamehe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie miongoni mwa waja wake wema wenye kusikiliza maneno ya kheri na kunufaika nayo. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.